Wrong of you, girl. That's so wrong. If you want that guy, go ahead with that guy.
It's wrong for your boyfriend, not me.
Nobody has taken him away from you. Probably you still in love with him.
Ati from who? That man I beat. You don't know my story with that man. I took the sufuria, I beat his head. I chased him away from my home. You know, you came to TikTok yesterday. That man I beat every day when we were staying together.
He says, up King, please. I think moderator, get him and up him.
I was beating him.
I don't know him anyway. Let's clear this mess because Cindy is obsessed.
Huyu mwanaume nilikuwa nampiga kila siku na nilimwambia bado namtaka.
It's clearly shown.
Namtakia nini mimi? Even you want to enter to my garden.
Why do you keep talking about your ex and imposing lies all through?
Not lie, he wrote your name.
You have no right to do that. Once you're done with your ex, come on, girl, move on.
Check on her page uone hiyo video, okay? Duanzi, huyu ni fie tu, anakaa tu fie tu huyu.
While guys muendelea kutufollow, wakiendelea chai ikiendelea kwa utaratibu.
On, Cindy, that's the truth. Move on.
I move on long time ago.
Nobody cares about your exes or whatever you do with your life, okay?
Long time ago, I move on long time ago, bwana.
And so why do you bother?
Move on, ango.
Why are you obsessed? Why do you still talk of your ex and trying to impose and putting people that do not even know who the hell that guy is?
I move on. I'm not obsessed. I just told you your boyfriend has much. I reminded you, your boyfriend has much. Badala uni explain you told me Cindy, it's not my boyfriend.
Come on, girl, respect yourself. I don't have a boyfriend here.
You are coming to tell me.
What's your problem?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
That's what I always say. Like hata mi siku yangu itafika and we are praying for you and we are rooting for you. You'll be okay.
Thank you.
Yeah.
Nimejaribu, nimekuwa busy hadi time ya kulia sinanga. Nimekuwa nikikimbia hivi, enda hivi, fanya hivi, hata time ati ya kumwona ati mamako amekufa ati unaanza kulia. Ui, utatoa wapi?
It's okay. It's okay.
Yeah, it is not okay, but it is well.
It's well.
Yeah.
Yeah.
Na watu wanataka kwenda matanga, gari yangu iko na nafasi, ni mafuta tu.
Thank you, Pat.
Si ndio umesema watu wakuje na
Mwenye wako na pesa ndio wapande hiyo gari yangu.
Oh.
Wanaweza kubaia chakula. Si bro.
Na ujue ukibai njugu unabaia mwenye gari pia njugu, ukibai maji unabai pia mwenye gari maji. Tukienda choo ya kanyo unalipia mwenye gari pia choo.
Kutembea na watu kaa kwanza, kutembea na Chicha ni mzuri, aki bills mnakata katikati. Tulitembea na yeye, kutembea na yeye ni mzuri, akufinyi.
We Liz, kwenda Murang'a ni how many hours? 2 hours?
2 hours. Hata si
Hiyo gari yangu
Oh, 2 hours.
2 hours ni one hour and a half.
inakimbia 1 hour 30 minutes.
Ni 1 hour and a half. Not hiyo 2 hours na kuanga ile public hizi transport. Ndio naendanga na 2 hours.
Hiyo hata ni 1 hour saa, ni 1 hour kama ni
Liz, watu wanaenda kukuwekea kitu hapo kwa simu.
Hmm?
Watu wanaenda kukuwekea kitu.
Ah, nimetumiwa so kitambo sikuona.
kumbe ni karibu.
Sa ni karibu. So from ukiwa Murang'a town ndio kutoka hapo hadi nini nakuanga 30 minutes kuja.
Wewe na wewe usijifanye hapa. Hii. Si nani tulikuwa tunalilia nani ushago?
Ambia kukome. Ah, acha kufungia mtoto wangu.
Ah, Sisi tulikuwa tunalia kwa beseni kwa msamba.
Guys, follow Menes hapo
Tulikuwa tunawekwa kwa beseni bwana.
backup yake msimsahau.
Umenitumia? Sawa.
Acha nijipangie matanga, kesho niende nitengeneze nywele.
Tulikuwa tunawekwa kwa beseni kwa samba.
Mrs. Kesho naenda pale natengenezanga nywele.
Aya, kumbe ni kesho.
Hata mi naenda kutengenezwa nails kesho.
Recho, Recho, kumbe hata ni kesho kutwa.
Pole nimesahau, acha niangalie.
Tutapatana tao Cindy.
Aya.
Kumbe hata ni kesho kutwa.
Sawa.
By leo watu wanafaa kuconfirm. Mtu anaenda.
Eh, si ni Tuesday.
Eh, kumbe ni kesho kutwa. We.
Sasa wenye wanasema hao wamerudiana. Yawa, wachaneni, tuko matanga guys. Sinaenda kuweka wig. Kwani naweza enda hivi? Siwezi enda hivi. Lazima niweke wig nikae poa yawa. Eh.
Lakini Cindy, uliona hata hivyo nani Lizzy ya focus huku. Alikuwa anaangalia Kolo na macho ya mapenzi. Uliona?
Ile masaa alikuwa na sweep, ana sweep na Kolo anasema ati anamuonyesha matako. Oh God.
Cindy, kesho Tuesday usivae njums, usivae njums. Huko kuna matope, usivae njums.
Alafu Cindy, Cindy usibebe
Asiwezi vaa njums. Nitavaa slippers.
Cindy usibebe huyu msichana anaitwa usibebe huyu msichana anaitwa Talented Mercy.
Flat.
Hata kibiriti hawezi kusaidia kununua kwa njia. Umemwona comment section? Anaitwa Talented Mercy.
Ah, nishaona mtu. Si umesema uko na mtu wako mmoja mimi.
Hey, hata ndizi ya 10 hawezi nunua kwa barabara. Ununue ya 10 mkatane. Hey, hata mahindi choma hawezi, usimbebe. Mimi nishamkataza.
Rudi.
Comment section anasema Cindy, Cindy ni wewe atusivae biker short.
Sasa mi nitavaa dress mzuri yenye hamtaamini.
Na si umejua Cindy anakuanga na sort moja ya black.
Lakini mnanidharau walai.
Cindy anakuanga na sort moja tu ya black. Hiyo ndio kwenda kwa inasema uongo. Conversation nadanganya.
Hello, thank you. Ya wa short naweza enda nao matanga yao.
Na inakuanga rugged hapa mbele.
Na ni mimi ndo nilimuuzia hiyo.
Adier Mrs. Ine gi short moro adadhi go airport.
Guys, so guys, tulieni, tulieni.
Hebu nitakuangalilia.
Guys, I have to say this. Rachel, Liz is worried that oh, ndio nilikuwa namwambia hapa tio watu watachekelea sijui ni kwa nani huko anaenda kuzikwa mama kwake na babake.
Yeah.
Nikamwambia we understand Kikuyu homestead si kama za Wajaluo. Mimi kwetu ni kiwanja ya mpira. Unajua kwa inakwanga inatoshana hivi.
Si tulienda kwa mali safi, nani alinini hata huko?
Watu wawili wamejaa bomu. So nimemwambia yeye asiogope.
Cindy ati
Eh,
Sio kama
mlienda?
Ewe Recho, Recho,
tulienda kwa kina mali safi. Mliona mtu akiongea after kutoka huko. Matanga ni matanga ndio imetuleta.
Nimemwambia asikuwe worried. Sisi Wajaluo ndio tuko na aibu. Sisi unajua Wajaluo ni watu wa sifa. Unapata boma ya mtu ni 3 acres, boma peke yake. Lakini kwa kina hawa mimi naelewangwa. Huko boma zimefinywa finywa because of the population. Imefinywa inatoshana hivi. So ni nyumba tu basi, nyumba tu basi.
Eh, mimi niligrow hapo wada. Nani mi nilisema nikiongea mingi hata kuna matanga nitaenda tena.
Nilimwambia it doesn't matter. Yeye asikuwe na wasiwasi.
Nijifunza kunyamaza guys. Bingeni Mrs. Poka nindo are nyoro.
Mbona?
Na
Arie TikTok nyaka okinyi nindo tamore tera walai.
ulale. Singizi muhimu, utaumwa na kichwa.
Ang' nanind kata 3 hours kende.
Yeah.
Jirani mwema, asante sana boss Country.
Lawyer, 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 karibu.
Kwani nani, kwani hamjaambia Obidani tuko na matanga?
Haki sitaki kuchabu akili. Ni wacha sitaki kuchabu. Kolo mrudiane. Guys, let me just mention this. Anataka nini? Hawi sijui ananyesha mani. Hawi anasumbua. Guys, wale wanasema turudiane, sijui mfanye nini. Liz nitamsupport mpaka siku ya mwisho, okay? Ako wapi? Leta slippers nimuonyeshe venye tulikuwa tunafanywa.
Lawyer, habari yako? Umeamka aje lawyer?
Salama, habari yenu?
Nzuri.
Hata hatujaamka sisi bado,
Oh,
tunapitia magumu.
you are going through a lot.
Magumu.
Wallahi billahi, si nimechoka.
Lakini jirani ako na nguvu. Kuserve chai kila siku inachokeshanga guys. Wacha sana niwaambie ukweli. Hakuna kinachokesha kama kuserve chai kila siku. Hey. Unapata leo umehesabu mpaka 3 am. Kesho mwingine imekuja umeenda nayo mpaka 4 am. Kesho kutwa wengine umepush mpaka 1 am. Hey. Unaweza choke, inachokesha ukweli.
Mimi chai napenda, siwezi choka na chai. Hiyo nayo ni burudani kwangu. Nachokaje? Kitu inanifaa mimi nacheka mpaka makende anaruka. Ah.
Mama yangu
Mwenye uwanja kaingia sasa.
mwenye uwanja wake kaingia. Game over.
Game over. So Boscan, tulikuwa tunajitayarisha hapa tukipanga wale ambao watampeleka Liz kumpumzisha mamake. So tukasema kwamba kesho tutapeana ratiba ya jinsi ambavyo watu wataweza kujumuika pamoja ama watu wataweza kupatana pahali pamoja ili tuweze kuenda kama timu moja ama wale wenye wataenda wataginini. Unaona, hebu nipe slippers alafu nipewe hawi hapa nimuonyeshe.
Jirani ulipata nafuu?
Wewe utazoea tabia mbaya. Unajua mamangu alikuwa ananichapa mpaka nakaa mtu mkubwa all of a sudden.
Boscan. Boscan,
Naam.
ulipata nafuu?
Teacher, thank you. I'm doing good, teacher.
Oh, that's nice.
Niko poa.
Boscan, unajua Chicha alinitafuta sana.
Oh, really?
Nitafuta kila mtu ako na namba yako, waambie.
Alinitafuta, aliniambia ebu pigia lawyer kama uko na namba yake, muulize ako aje.
We, nilipelekwa hospitali yani sielewi, yani pumzi haifanyi, kuja kuambia ni homa kali, then afu eti kusinywi maji. Unajua hii Ramadhani yote nilikuwa napenda vitu vya sukari sana, maji nilikuwa sinywi by the way, nilikuwa nishaacha. Afu kuna ugonjwa ambao umeingia huku kwetu, kuna ugonjwa ambao si mzuri ambao unatapakaa sasa hivi yani.
Yeah.
Ndio uliletea matatizo. But nilikaa hospitali siku ya kwanza, ya pili nikarudi nyumbani, so matibabu yakaendelea nikiwa home. Niko poa.
Watu hawako nipa amani Boscan, nikienda kufungua game live hivi. Tuambie jirani yako namna gani, sababu hiyo siku ni mimi tulikuwa na wewe wa mwisho katika guest kuongea.
I know. Teacher, thank you so much. My God bless you Allah.
Sasa Mom Stand alikuja akatuambia hapa sasa mambo iko swali, but we thank God for everything.
Yeah. Ah, watu wamrudiane, kuna nini endeleani mrudiane.
Nani Lizi alikuwa anaangalia Corona macho ya mapenzi wakiongea. Sasa watu wanasema warudia na Koro pia anamwangalia na macho ya mapenzi. Sasa
Sasa mnataka nimwangalie nikilia ama?
Na macho la kumanina na jicho la kumanina. Comment section, am I lying? Sasa nilikuwa naangalia na macho ya mapenzi.
Wazazi hawa wazazi wa wachani, watu wote ambao wamebarikiwa kupata mtoto, no matter utafanya vipi, hawa watu hawachani, kuonjana ni lazima. Sasa ukisema mrudiane, wako nyumba moja afu nawaambia mrudiane, mna akili kweli hivi? Mna hakika tu hivi?
Kurudiana ni aina gani?
Ndo nashangaa watu wamesharudiana, wako pamoja nyumba moja. Angalia ndo ona, Lezi ndo huyu hapa, Abujubuju amekuja, hawa wako pamoja.
Eating sugar.
Majirani.
Habari yako Lizzy?
Hi Boscan.
How are you doing?
Poa sana, uko aje?
Niko poa sana.
I'm good. Aki Boscan, thank you so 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 much. Thank you. Boscan, asante sana.
Always, you're welcome.
Mungu akubariki.
Karibu sana Lizzy. Pole sana kwa msiba.
Asante wewe na timu yako nawashukuru sana. Asanteni.
Mungu ni mwema.
Hey, nimepatiwa simu leo, maajabu.
Kolo alijizaa.
Mungu akubariki Aki na
Lazima idumu majirani.
say hi. Say hi baba.
Hello,
Hiyo copyright.
Say hi.
Hao wengine ni others.
We mtoto.
Majirani. Si umepiga majirani, si hao wengine ni others.
Huyu ndo yuko.
Hata huyu si ndio watarudiana na Janabi. It's a matter of time kwa majirani.
Wewe unasema nini?
Wako wote.
Wacha kunitajia watu wengine.
Wako wote, lakini unajua Cindy anaficha.
Cindy amemficha.
Hataki azungumziwe.
Cindy amemweka Janabi chini ya kitanda. Halo.
Anasubiri tu kumwambia rudi nyumbani haraka sana. Wako biashara.
Lakini Boscan huyu Cindy pia naye sio mzuri. Unajua imagine unaenda mwanaume ako hapo unasema, "Hey Mungu, mimi kwani nilikosea wapi unanipatia broke broke?" Sure.
Hapana. Cindy na
That's not nice kuongea mbele ya mwanaume.
Hiyo unasemanga tu ukishamwambia nitasema. Kwani wewe utasema kama ni unamwambia? Ah, sijaongelelea mtu mimi.
Boscan,
Ndio Lizzy.
nitakuja kwa platform yako kuambia watu wako asanti.
Don't worry Lizzy, take your time.
Because yesterday,
Yeah.
thank you. So, nikamaliza vitu. Asante Boscan.
Sawa, asante sana. Ona. Humu ndani mambo ni mengi. Hapa hapa ndo napata chai ya jioni, we tulia tu. Sasa mbona naona mmemechi, amevaa sketi nyeusi na umevaa pensi nyeusi. Ina maana hata sehemu za siri pia zimefanana leo kwa mkia usiku kwa mkia leo.
Okay, Boscan, ngoja nikuelimishe. Kwetu pahali natoka sijui kwao. Huwezi lala na mtu akiwa na msiba.
Ya kweli.
Walai.
Ya kweli.
Traditional. Hey, it is an abomination.
Huwezi.
Siwezi hata mimi siwezi lala na mtu nje, wacha hata huyu sasa.
Oh.
Nitamkula after 3 weeks should there be need.
3 weeks.
Uongo, 3 weeks umedanganya we
Mambo ya mababu bwana, hiyo mambo ya
Hapana,
ya basi.
kuchana iliisha.
Inakuanga wiki 2, okay, inakuanga Rachel Tuoma
Hakuna.
ni ibada ya
sikiza.
Ah, uongo.
matanga.
Kwanza huyu jana
Rachel Tuoma. Au niwaambie kwa nini?
Uongo, uongo.
Tulieni niwaambie.
3 weeks ni uongo,
Tulieni niwaambie kwa nini.
Huo ni uongo.
unadanganya.
Si Rachel usikie, Rachel usikie, Rachel usikie nikwambie mbona.
Ni ibada ya kuzika, ukishazika imeisha.
Umejua kwetu kwa Wajaluo, msiba ni wiki 2, mwili ikiwa mochari 2 weeks, ndio kwa Wajaluo na Waluhya. Okay? After 2 weeks kuna siku 3 compulsory 3 days. Hizi kwanza ndio za macha.
Sir Kevin, hi.
You know yue yoliel, si ndio?
Weza kuwa na wewe, Sir Kevin.
Guys, si ndio? Zinaitwa yue hiyo sijui inaitwa kwa Kiswahili. Maybe Rachel can tell us. Yue yoliel inaitwa aje? 3 days after kuzika.
Ni after
Ni after mazishi.
3 days after kuzika, 3 days after kuzika.
3 days after kuzika. Msiba inaishianga hapo 3 days after kuzika, msiba inaishia. So kutoka hapo sasa mnaweza kulana, mnaweza fanya nini, lakini personally hata mamangu ndio wa kwanza kunipigia simu. Usijaribu kulala na huyo msichana, mamake akiwa mchari. Hivyo.
Hivi Kolo, unajua jicho langu la kumanina linaonyesha ukimpea mimba mtoto wa kike.
Yeah, hiyo ni ukweli.
Mimba sio shida kama nilipea wa kiume.
Mimba inaingia this time around. Hakikisha una
So
naiona mimba.
inakuanga hivyo. Inakuanga hivyo, okay? So we are not do any, we are not supposed to be engaged intimately. Okay? Kwa njia moja au nyingine.
Kwa leo umelala mzungu wanne.
Alafu hata What does that mean?
Manake umelala kichwa juu miguu chini na yeye hivyo hivyo left right.
No, okay. By the way, she has been tired always. Huwa na unajua ni leo wako hapa kwa sababu ya jana mchango na sababu ya mipangilio pia. Amekuanga huko kwa mama mzazi akiwa kwa mamake kule na muendea usiku wa manane. Nikimaliza live watu wanaonaga nikimwendea saa 9 huko. Nikimwendea nafika hapa kama ni mtu alilala kwa gari kitambo, nambeba tu namweka hapa amelala. Asubuhi tena naamka narudi huko. Okay? So ni ile tu sakangi wa feel lonely.
Na Kiluya after matanga tunasema ni sialuko. Sialuko. Yani after 3 days sialuko.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Yaani client umeshajifunza mambo ya Kiluya yote. Yaani mwezi mmoja uko na mleo umeshajifunza.
Si nilimuona akituma I love you huko. Anadanganya.
Eh?
Boscan huyu alikuwa anatumia yule I love you. Eh.
Hapana.
Ana, ni
Alitumia nani?
Follow kila mtu kwa guest.
ukweli.
Ni sialuko, sialuko hiyo ya nini?
Mimi
We, Cindy
Na
mzee
koma, Cindy
wewe hiyo
ngoja.
nikome.
pia umejulia wapi?
Hapana, wewe Cindy, kuna chai iko hapa. Cindy umesema umemkuta alichwa akituma I love you kwa nani, kwa JJ.
Eh, huyo alikuwa anatuma I love you. Kwani si niliona?
Ah, labda amemisi msolo.
Lini hiyo? Ni kitambo.
Sio kitambo, juzi juzi.
We, Cindy nikome, Cindy Cindy.
Meanwhile jioni tuko kwa Kadama na kuna wengine watakuwa kwa King Master, muende huko muwa support. Hebu follow you Talented Mercy comment section. Follow you the Monete Talented Mercy hapa.
Na mimi nachokitaka tu ambao mjafollow account yangu nilokuja nayo hapa, make sure umeifollow tafadhali sana.
Jirani sunitoe follow ni yao. Kai.
Wewe sina kufollow na account zangu zote wewe.
Nasikianga hii account ya Kolo watu wakikufollow ni robot.
Enda kwa paka.
Alafu nani?
Wanaenda wanakuunfollow.
Hapana.
Ni ukweli.
Lawyer, lawyer,
Eh? Eh?
ongelesha Kolo.
Eh?
Anasema ati atavaa short kwa siku ya mazishi aje short.
Eh. Kwani anaenda fashion show?
Umesema wapi?
Aya, amesema sweatpant ile ya kuweka matako
Unaenda fashion show?
Nani amesikia?
juu.
Akasema nikamkataza short lawyer,
Sisi kama Nani amesikia?
Ehe.
akasema anavaa sweatpant.
Ah,
Nikamkataza sweatpant itachora mrija.
Okay, guys, this is the thing. Wacha niwaambie.
sio mrija tu.
Kitu sitafanya ni nitavaa
Wewe Kolo, wewe unagi hata Kolo akisimama ni kama ana manani. Ana manani, manini. Ngoja tuchalaze kidogo. Kolo akisimama mwenyewe sio ni kama na mahips kwa umbali.
na bwana.
Misi, sasa tutavaa theme ni nini?
Na sasa avae Kolo hata uvae nguo za kawaida, usivae shoti kwa wenyewe.
Ni black.
Matanga wenyewe vaa umependeza. Uenda kiheshima.
Siwezi
Kama marafiki wa sisi kama marafiki wa Kolo, wanaume wote tukue men in suits.
Yeah.
Lazima Kolo apewe heshima. Men in suits.
Hatuwezi vaa suti. Hatuwezi vaa suti. Sita sikiza, niko na sababu mbili. Number one, sitaruhusiwa kukula kwa hiyo boma. That is a fact. According to where I come from, that is a fact.
Ala,
Okay?
mko na maneno.
Hey, siwezi kula kuku.
Yeah, very true. Very true.
Siwezi kula na nikikula lazima niende nimeze nioge na manyasi ushago kwetu.
Ala.
Gasia mimi vitu najua my mother is a traditionalist. Siwezi kula kwa kina Liz, siwezi hata kwanza nikipewa kuku na naweza aga dunia. Haraka sana. Haraka sana.
Kwa hiyo utaenda ukiwa umeshiba.
Siwezi kula kwa kina Liz. Kwa sababu sijatoa mahari.
Mi lazima nirarue kuku jamani.
Awesi ni marehemu mtarajiwa.
Siwezi, nikijaribu nitaenda kuoga. Nitaenda ushago kwetu nioge na manyasi
La, naniita marehemu.
Sasa unasema lazima urarue kuku, wewe unakaribia, unataka kujiua tu wewe, ushajilipua.
Guy. Anasikia hao wapikangi by the way. Tutakunywa tu maji.
Lakini Cindy, na wewe nikukumbushe, mbona inasemekana kwamba mwanaume yoyote kwa sisi Wajaluo ukimpeleka wewe ni kama wewe unampeleka ushapeleka wanaume zaidi ya watatu nyumbani kwenu na unawapa kuku na mwisho wa siku ndoa hakuna.
na wanapigana.
Haya mambo yamekaaje Cindy? Mbona sielewi.
Nakwambia Janabi hakukula kuku. Mamake si aliniambia.
Na by the way sielewagi kitu na Cindy.
Mamangu ni Mluya.
Boscana, asante kuuliza hiyo swali.
Mamangu ni Mluya. Mamangu hajui.
Nilikuwa nataka kumuuliza.
Mm. King Master alikula.
Mamangu hajui maji. Kumbe mamangu anafanyanga.
Okay, Cindy nikuulize.
Subiri.
Cindy nikuulize. Cindy, so swali ya Boscana iko hivi. Do you think unaharibia wanaume pale fulani?
Mimi mamangu ndiye anani mislead jua wananga mila. Ni Mluya.
Ala.
Na sisi ni Wajaluo.
Evans hapo hapa anaweza sema, Evans hapo hapa anaweza kuambia.
But this time round hakukula.
Kwa sababu mimi niliulizanga mbona mtu anaenda kukula kuku kwa mtu, sikuelewa.
Shosho yangu alisema, shosho yangu alisema kikula anafaa kukula kuku akileta
Kwanza kuku ni baya sana kwa Wajaluo.
Hao wanaume wasidi wametumalizia kukusha.
ng'ombe.
Uzuri kuku, hizo kuku zenyewe Cindy na kwa amezinunua hizo kuku.
Evans unasema?
Unajua Cindy ndo provider
Cindy amekula kuku za mama yake karibu zote. Kwa wanaume ambao kai afugi kuku
zote.
Amemaliza
na amani.
Yao.
Cindy amekuja na mwanaume mwingine amekula kuku. Tena ameleta mwingine amekula kuku.
Wewe ogopa. Juzi alichukua simu akampigia, mami, mami, nimeomoka, nimepata Muamerika anaendesha ndege, unaenda Ulaya bila kwenda Sayuni. Nikasema haiwezekani. Guess what, Kokolo? Mama Cindy anakuja kupewa nini? Flyer, baji ya harusi ya nani ya Steve Nice na Cindy.
Niliambia mamangu ni mboka yawa. Boscan wacha kuchoma. Niliambia mamangu na kupigia simu na ni mboka. Mamangu anajuanga ka ni mboka.
Idris.
Sisi kama familia tulikuwa unajua Disemba tuko na harusi. Siku hizi naona ya Nabi na Cynthia, siku hizi naona na tap tap.
Harusi ya nani?
Natumiwa sukari anaweka sukari.
Evans, usikuja hapa kusema vitu zingine, watu wafikirie vitu zingine na kuomba.
Sasa ni ukweli wewe.
Unajua tuko hapa watu 6 point something.
Na si wewe pia umesema ya Evans alikufiwa na baby mama wake, sijui si umetuambia hapa.
Hapana. Ya harusi
Umesema Evans amewekwa.
Hapana.
Amesema umewekwa.
Rudi hapa Rudi, amesema.
Na akasema kwamba
Umewekwa, nimesema nilikuwa na baby mama na tulienda mazishi.
Ah,
Si
Na ukasema na ukaongeza ukasema kwamba Evans ni mjane wa kiume.
Amesema Evans, amesema. Yeah.
Umesema.
Wa.
Amesema.
Kusema ni mbinguni.
Haezi sema.
Si huyu hapa anaingia vikombe si
Abanji, nimeambia Collins,
ananitumia, ona, ananitumia message eti nisiongee sana na haribu, ndio maana naingia kikombe. Ona Cindy, wacha kunitext, wacha kunitext Cindy, wacha kunitumia mimi message, nimechoka.
Comment section amesema. What? Cynthia hawezi sema.
Abanji, nilikuwa na advice Kolo asisikize vitu watu wanasema, unasikia? Juu wewe pia nilikupeleka matanga na uko na girlfriend wako majuu na alikusupport uzike huyo mother in law. Yawa, mbona mnani mi siwezi
Amesema mamas wako alinunua sanduku ya mama yako.
Hey, yawa nyesa yawa.
Ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Sema, amesema.
Hey, Recho walai.
Amesema.
No, guys, skip hiyo. Kitu ya kuenda na baby mama wangu private, skip. No.
Amesema Cindy.
Cindy ametupea chai yote.
Nilituma I love you.
No. Haikukuwa hivyo.
Bansi unasalimiwa na lawyer, amesema ile yako haikuwa AI, hivyo ndio lawyer amesema.
Kabisa.
Lakini guys, nataka kuambia kitu.
Hiyo mpasi.
Nataka kuambia kitu. Kuna kitu huwa inanibamba kwa hii platform nzima. I love how Rachel Tuma amekwanga
Abanji, unaenda matanga?
I love how Rachel Tuma anakwanga ameshikilia basi mkono. These are the only person I know nikisema one who grew from another. Rachel ameshikilia basi
Mimi napendanga Collins na Collins hajawahi nipenda.
Cindy, I love you. Uko wapi babes?
Unipendangi.
Mwenye
Mimi naona venye nilikutetianga ile siku.
I love you.
Tatizo la Cindy.
Picha ikinipata Collins, huyu Collins hawezi nihurumia, atanikanyaga.
Tatizo nawe la Cindy, we nawe ukipendwa kidogo ni kama unataka.
Evans, toa mchango. Sawa.
Saliacha power benki nyumbani kwako akataka kukudinya nayo.
Namba ya mchango.
Boscar koma, koma.
Ati?
Baba gani?
Suliacha power benki kwa siku usiku mkibebelezana kudinyana.
Baba gani?
Ah, ile ni content tu.
Alinipikia mguu za kuku.
Hata mimi aliniambianga, Collins aliniambianga nataka Cindy serious.
Alinipikia mguu za kuku. Ah, bongo bongo.
Haikuwa content, ilikuwa ukweli.
Ah, ilikuwa content.
Ilikuwa ukweli. Ya.
Mimi Collins aliniambia anatakanga Bansi.
Ala. Hapana, siwezi ruhusu kitu.
Yawa nipo kanindo are nyoro be wiya ber.
Hiyo ni kweli.
Makonindi kosa rita ni
Lizu anasema nini?
Basi silikuwa na Yosefu yule.
Basi aliintroduce mtu wake nikalia. Wa
Kwani Kolo umeachana na Benta ghafla?
Ana bado ni wangu tu.
Ni mbaya.
Nimemwacha.
Babansi akiulizwa anasema nini? Bansi.
Unaogopa kunyonywa makwapa?
Tulieni. Nani niliona skill zake.
Hatukusikii Bansi.
Mimi pia niliambiwa na mtu anataka Bansi, basi siwezi msema.
Mi nikiulizwa naweza sema hivi. Sipendi wanaume wafupi.
Sio umbwa. Nani ni mfupi?
Huko lo ni mrefu.
Sikia ng'ombe tu ni mfupi, ni kama hujaniona of late.
Na kila mtu
Wewe,
guys.
akifika matanga msalimie kila mtu, hakuna maringo.
Kanyaga.
Ukiona TikToker just say hi baby. Welcome to
On Cindy, wacha kwenda, stop going around the Talk to me directly.
Guys, Msipeane mikono, msipeane mikono kwenye matanga. Mara nyingi kwenye matanga, ngoja niwaambie.
Mi nasema tu tunaenda matanga.
Bansi ni jokes.
Ukipata mtu salimia tu, hi baby, how are you?
Bansi sio serious, ni jokes. Bansi anakuanga na maringo.
Talk to me directly.
Bansi hawezi kusalimia. Bansi. Na venye kanatu zake na hii kikombe. Hawezi kasalimia. Hawezi. Wewe si Bansi.
Hawezi kusalimia ni kama anaendesha Prado.
Bansi hawezi kusalimia. Bansi ni class. Wewe unachezaga na Bansi. Bansi anakuanga dunia yake.
Sasa huu Bansi akiendesha Prado, si hata tukanyaga.
Oh,
Bansi anakuanga dunia yake. Anakuanga na class.
We koma Bansi, Cindy koma Bansi.
Lakini anajua kuvaa. Kuvaa tu nguo hivi kuvaa.
Oh, mapenzi kilio, twende tu na mwenzio.
Ah, lawyer.
Taarifa ninayo, nasikia kimeumana huko.
Kimeumana.
Oh, mapenzi kilio.
Nani, Steve Nice amegongea na Menes.
Hapa huyu Menes alikuwa anatafuta tu njia naye, alikuwa anatafuta maneno huyu naye. Sasa ilikuwaje kwaje ghafla? Mbona ghafla bila?
Steve Nice amegongea Menes.
Menes mgani wewe unaongelea wewe?
Kwani umeelewa kitu gani hapa?
Nikome bro.
Majirani, tukutane usiku, mambo ni mengi. Ehe.
Sasa ndio machache.
Oh, mapenzi kilio.
Leslie tu ikutoke.
Acha niweke hiyo wimbo mapenzi kilio. Hata tuko matanga lakini lazima tulie, mapenzi ni kilio.
Ah, ah. Itabidi
Oh, ndio maana kuna chai niliona ya sijui nani. Kumbe ilikuwa ukweli.
Oh, mapenzi kilio. Ai, Bosca.
Hata ya Steve Nice na Cindy ni mapenzi kilio.
Leo Joffrey ako na game, Boskana ako na chai, Acholi ako na event, nita
We, kuna mtu amecheck on Frizzle guys.
Uliachana na pilot Cindy, lakini Cindy ulikakulia.
Frizzle ni mapenzi.
Hey, ulitumia malions hiyo siku. Cindy.
Ali apologize na lion moja.
We Omondi, Frizzle alifanya nini? Niliona akilia kwa live yake.
We, has somebody checked on Frizzle guys? Frizzle pia mapenzi kimemwendea nini kipaurenge. Wa Frizzle
Ah,
Kolo, unaona hata huyu Kolo ana coexist tu na wife. Mapenzi ni kilio.
Ebu ngoja Menes, ati
Wewe Menes wewe tunakosana wewe sasa.
Acha ni mute, let me mute.
Frizzle wept guys, Frizzle wept.
Why?
Unachukua mwanaume unapeleka kwenyu.
Eh?
Unapeleka mwanaume kwenyu ati una introduce Japap.
Ule Richi, boyfriend yake anaitwa Richi.
Richi Ameriko.
Rico anaitwa Rico, anaitwa Patrick.
Eriko aliachwa.
Ah?
Mwingine anaitwa Richi.
Ako na Patrick sahi. Patrick ndio amepiga
Lakini hapo kwa kina Liz kuna mahali gari inapita vizuri. Hatu nini?
Yaani washafika matanga.
Ushafika matanga sisi tunaongea mambo mengine.
Kidogo.
Anauliza.
Cindy ashafika matanga.
Nauliza tu Kama ni kuacha gari nyuma ni nijipange. Kama kuna njia mpaka kwa nyumba kwenye gari na park pia nijue. Nataka kupanga driver wangu.
Lakini hizi mavilio zote guys, usilete mtu wako kwa TikTok.
Very good. Na usitumie I love you kwa TikTok.
Omondi. Omondi.
Eh? Ujue hata
Wewe umeanza kutuma I love you kitakuramba.
Omondi waje nifunguke. Ujue hata Menace alikuwa amegongea mtu mbeleni.
Ha?
Kilio kila kona.
Oh, sasa ndio nimekumbuka. Enyewe Menace alikuwa ameanza kugongea mtu. Mapenzi naye ni kilio.
Ah, by the way ile story ilitokeanga aligongeanga Arwa, ni ukweli?
Eh, ilikuwa ukweli.
Arwa gani? Arwa gani? Aligongea Mluya.
Ni Arwa.
Aligongea Mluya, sikia basi ana support. Aligongea Mluya, si mimi nakushow.
We, kuna chai ingine ilikuwa juzi ya Perpetual. Nani aliona hiyo chai?
Mimi nimepata akili FYP.
Alifanya nini?
Kuna chai. Kuna
Wanaume ni one time. Wanaume ni one time hapa nje.
Hebu uliza comment section walikuwa wamejaa huko.
Aligongewa pia?
Hapana, Chalini yeye
Aliachwa. Aliachwa.
Aliachwa. Mi siwezi achwa nikuje kulia kwa kamera. Never.
Aliambiwa ako na red thighs, mapaja ya red. Juliet, how are you? Ako na mapaja ya red.
Alisema ati ako na red thighs.
Guys, msichana yote ako na red thighs.
Yeye mwenyewe ndiye alisema.
Unfollow.
Chalini yeye alisema ati dema ako na red thighs.
Meanwhile,
Red thigh ni sign of bad omen. Truth be told, Google
follow me, follow me, follow me.
Na black tie.
Sikieni zidi.
Unajua Boscan ana collect tu chai hapa. Boscan ana collect chai.
Evans anacheka nini? Evans anacheka nini sasa?
Kansa hii ako na nini ile inaitwanga ya nani? Ile anaambianga nani? Twende break. Anamuitanga aje?
Unajua nina iPhone kama 7. Nina 17 3, 15 2, yani naishiwa power, yani simu zangu zimejaa mambo hatari.
Lakini Boscan, wewe ni lawyer wangu na hata hujai ni follow.
Unasema haiwezekani na kufollow na ile backup. Unajua hii ni nyingine, kula hiyo.
Woto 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 iko hapa.
Tayari.
Woto woto inachukua summary. Nasikia woto woto, twende break.
Huku malele wanapigana, sijamwona tu anabenta kijoin huku. Anyway, ni mute.
Mtu follow ya wakai. Mtu follow hapa, follow kila mtu ako kwa guest. Recho.
Eh? Mbona Menesa ame mute akisikia aligongeana?
Mama ya.
Bas.
Game over. Mwenye uwanja wake.
Menesa mute.
Menez, ongea.
Mmesema malipo ni hapa duniani. Nyinyi watu.
Ni TikTok.
Yaani hiyo chai ya Menez ilinishtua.
Ficha mtu.
Chai ya Menez ilinishtua.
Ficha mtu wako kama bangi si ndio kipato. Lakini kama ni broki anika. Kama
ni ficha. Cindy this time ukipata ficha nyamin, ficha. Lakini Cindy utaweza kuficha kweli? Unaweza ficha?
Cindy hawezi. Hata yeye mwenyewe hawezi kujificha.
Aliye mwenyewe hawezi jificha. Hiyo ni madharau gani hiyo? Hiyo ni madharau gani? Hujamwambia poa.
Chicha ananionanga kama mimi ni rika yake.
Ati yeye mwenyewe hawezi jificha.
Mzee, uende uendeshe hiyo gari tukienda matanga ukikwama kwama. Nitaingia live ni kucharazi.
Sawa.
Chicha anaendesha tu anasema hebu acha nilale kidogo. Wale hapa ni karibu. Chicha hapa ni 2 hours tu. Kwa kina Liz.
Na kwani mlikuwa mmekwama kwa barabara wapi?
Chicha aliendesha mpaka Narok, ananiambia nimechoka. Acha nilale.
Ah, kwa ilikuwa usiku, sikuwa nimelala the following day.
Oh, hiyo inaeleweka.
Kamera nilingoja.
But unajua ukidrive long distance unafaa ulale vizuri.
Yeah, fatigue inaweza kuwa kwa barabara.
Like ya usingizi.
Yeah.
At least hata kuna mtu aliniambia hivyo. Ukinini ukichoka unalala badala upate accident.
Hawa na hawataki kuendesha gari, ni waoga usiku. Alafu kulikuwa na
Mimi nikijua na travel hiyo siku siingii TikTok na lala vizuri sana.
Yeah. Janabi Junior, rafiki yangu, asante sana for your contribution yesterday. You stood with Liz. Mungu akuongezee.
Thank you, brother.
Hey,
Welcome.
Kuna huyu msichana comment section, sijui nimpandishe. Huyu anaitwanga Ruai. Yaani achokangi kila siku.
Janabi, Janabi, shemeji, shemeji ka shemeji sasa.
Nyaruai nikupandishe tu nikupe hiyo lunch kila siku Nyaruai. Ni mtu ani bless na lunch kila siku.
Collins.
Sana uko aje?
Hey.
Janabi kama shemeji yangu sasa ukoaje?
Niko fiti Recho, uko aje?
Na Mama Liz.
Niko fine.
Okay, wacha nimtumie.
Kuna mahali nilikupata nikiakuita Janabi, stop, stop, hukunisikia.
Walipigana.
Eh.
Na venye huyu
Ulikuja na kuku kwa Kukinya.
Na venye Janabi anakaanga mpole.
Wewe hukuacha haria. Mimi nile ai Janabi surely Janabi.
Recho nyombole yawa.
Oh, sawa, pole Nyamin. Nyamin pole.
Uone venye siku sahii sauti imebadilika imekuwa
Pole Nyamin, Nyamin
Sipendi ujinga Chicha, hizo ujinga zako unataka kuanza hapa. Wacheni kunidumia kamera.
Sinasema
Taki ujinga.
Na Loya aliona hiyo kweli? Loya alionanga hiyo chai kweli?
Ah, kuona ile chai. Ile chai nayo ilikuwa mbaya.
Ah, ile ilikuwa moto. Nikajaribu kusimamisha hiyo vita, wapi?
Ile ilikuwa mbaya. Ile.
Ramadhani, kwa hiyo iko kwenye recording zangu ninayo akipiga huyu Janabi.
Ah, hiyo utuwekee, hiyo ilibamba, utuwekee.
Lazima lazima kaende kaende. Nasikia kudinya mtu.
Recho ananichokoza ndio maana nimejificha.
Nasikia kudinya mtu hapa.
Mrs. ananichokoza.
Boscan umepona,
Cindy fungua kamera.
Cindy, si unajua siwezi kakuchokoza yawa.
Omondi anasema Anasikia kudinya mtu.
Wewe Chicha, wewe fungua kamera.
Ngoja, Boscan amesema nini? Anasikia kudinya mtu, anasikia kudinya mtu.
Anasikia kudinya mtu. Kama homa imeisha dinya mtu. Kama homa imeisha Boscan dinya mtu.
Ni mbaya, ni mbaya. Hey.
Guy, anasikia kudinya mtu.
We, ni mbaya Kolo, ni mbaya.
Chicha uambie King Master atatoa 2,000 ya fuel. Ye ndio nitamwambia hai sana. Acha ujinga. Unajua uko na ujinga mingi. Aki Chicha nimeji. King Master nataka nafasi.
Hapana, unabeba Janabi, shemeji, shemeji, utabeba Janabi.
Acha ujinga. Nikimwambia alete tu.
Pok ineno semeji ni manyien yawa. Mimi ndo
Ne nyamin, mago miriambo, mano osiepna osiepe, en dong' en gosiepe manyiri. Ne dong' en gosiepe manyiri.
Hapo sasa Nyamin.
An kabedo gosiep madichuo to rach. Rach. An ng'ato kik kelna.
Oh.
Eh, ng'ato kik kelna. Boka sijaita mtu.
This is boiling nicely.
Sijaita mtu.
This tea is boiling nicely. It is boiling nicely.
Eh, Cindy, nyakibed gosiep ni lazima kuwe na
Ya osiepe in ok dibed gosiepe ma female, ni kibedo gosiepe ma female ti date gi. Ai.
Kanyo nyamin. Kanyo nyamin, kanyo.
Oh.
Na Evans akiulizwa anasema aje?
Evans alitoka kwa hiyo ndoa.
Turudiane. Eh? Ati
Alitoka kwa hiyo ndoa. Evans alitoka kwa ndoa ya Cynthia. Mpaka siku yenye nitaona wamebebwa doremi wanapeleka ng'ombe ushago, ndio siku nitaamini Cynthia huyu sasa ndio bwanake. But hawa wote saa hii ah ah. Bado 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 bado.
Wow. Kwa hivyo umesema hao ni wa kupass time.
We, noma.
Ni wewe umesema chenye nimesema imetoka kwa kinywa yangu. Kwa saa hii hawa
Kiki, the queen Kiki, lunch hapo lunch. Acheni niombe lunch guys. Kiki lunch. Sina. Kiki tuma kitu. Kiki the queen. Kiki the boss queen.
Yaani
Ati Boscan lunch. Boscan lunch.
Hakuna kitu inanibamba kama hii jina ya Kiki. Yaani Kiki hiyo chai imeweka mpaka kajiita I'll humble you I promise.
Naomba lunch. Lunch itoke wapi? Mimi napika chakula hapa. Nikukute kwa inbox yangu. Nimeona oh na shida na sitoi misaada, mimi sio UN wala Red Cross. Nikukute kwa inbox, nikupige pasi ya kichwa. Huko hapa una data unaomba
Omondi, tuende Nyamavila kukula. Tuende wapi? Aris.
Ah, pale unaona pale kwa pool sasa kuna nyama choma imewekwa hapo. Hebu kuja.
Na
Ile nyama choma
Picha hiyo siku tukishatoka matanga sasa ni kukunywa.
Pale Kenol.
Mtu anaweza hata anguka na nini?
Bwana jam iko Kenol. Eh, ye. Hata afadhali Jogoo Road. Jam iko Kenol, bwana Kenol Town. Ai.
Lakini sio kila siku.
Tulitoka Muchari saa 2, by saa 6 nilikuwa Kenol kwa town sisongi.
Umesema muchari. Umesema muchari.
Si mogo ama inaitwa aje? Sawa wewe na wewe surely. What do you mean muchari? Unaitafuta maneno, sio Rachel?
Umesema muchari.
Ah, kwani it is pronounced as what?
Ah, iseme tu vizuri.
Si muchari.
Muchari.
Tunasema muchari.
Si ni monchwari, yani si ni monchwari, mortuary imefanyaje tena? Hicho kizungu cha wapi?
Ah, Monchwari nayo ni gani? Hiyo sijaisikia. Ati monchwari.
Eh, inaitwa hivyo.
Hey, nimetumia lunch.
Ai.
Tunakwambia.
Haitwi hivyo.
Kiki, thank you. Lunch imefika. Kiki, thank Kiki ria.
Hata mimi alinitumia usiku.
Kiki ria.
Ya wakiki sijapata lunch.
Teacher.
Kiki
Boscan mnyamaza tuombe.
Teacher.
Hadi mimi alinitumia. He.
Boscan, usituanike, usituanike tukiomba lunch Boscan leo.
Kiki ria. Thank you, Kiki.
Kiki, namba ni ile ile. Wallahi. Majirani usituweke kwa katika
Majirani, kuna mtu anasema Boscan, can you be my boyfriend, my love?
Ah,
Kiki sijakula. Niwekee kesho, naenda safari, naenda mazishi, nipate kitu ya kusimama pale nikule kitu.
Kiki, thank you. Thank you so much. Hey.
Mi nikiwaambia
Boscan, kuna mtu anakudai hapa na watu wengi wanadai Boscan.
Ah, sasa kipenzi cha warembo mimi ni wa kila mtu. Kama wewe ni mrembo huko hapa tuko na wewe, hatujaachana.
CIC, leo King Master ako na game. CIC, leta lion 10, usipoleta uachane na ex wangu. Sawa?
Kwani unamuuza?
Ah, huyu ndiye anamdate, huyu ndio current. We need CIC, we need 10 lion today at 10 Kenyan time. If you don't bring lion, let my ex be.
Pia mimi nishapata yangu ya lunch. Ewo. Si ndio sio?
Ai, kwani Kiki amenisahau?
Akiwa amenitumia lunch.
Cheki nani chicha si unakuja pale tukule nyama choma.
Kwa pesa gani?
Picha ni wacho kama no Nancy alinitumia 15,000 usiku.
Chicha wewe ni umbwa kabisa takataka hii ati kwa pesa gani?
Aya, mimi hebu hapa kwa hii
Wacha itafute. Hebu nipe simu yangu.
Baby. I saw you on the beach.
Hapa kwa hii guest usipojiongea upati. Sisi
She writes your name on the beach. You were on the beach.
CCA CCA, hebu niwekee weli hapo kama mama.
Yeah, Sisi, I saw he write your name on the beach, baby.
Wacha nipandishe Kiki. Anasahau host aje. Sasa wacha apandishe kwa host.
CCA niwekee weli my dear.
I will humble you. Cindy, stop slandering my name.
Cindy umesikia?
Ah, si Cindy amesema you are dating King Master. Sisi.
Yeah, I saw King alimwandikanga kwa beach.
Nasikia hivyo.
Ile kitu unaandikanga kwa beach.
Sipandi. Aya, sawa Kiki. Kiki si uli nini? Hata Kiki naye ako namba yangu. Hii kazi ni ngumu haki. Kukua host ni ngumu.
Lakini Kiki kanakuanga na safi.
That is a lie. No.
Unajua Kiki Kiki ndio alininini.
Cindy amesema you are dating him.
Eh, he's dating. I saw his name on the beach. She write his name. I love you C C C C sijui what. Kiki.
Made me to enter into an aeroplane for the first time. Oh God, that woman.
Mtu ananipigia, hello.
Sisi yako
Let me call you back. Let me call you back.
Guys, can you follow Cici? Is our girl. We love her so much.
Cindy, stop lying and stop slandering my name. Do you have any proof that I'm dating that guy?
I'm not lying. I saw you. I saw he write your name on the beach.
Do you have any fucking proof that I'm dating that guy?
But I saw
Respect yourself, okay?
That guy write your name on the beach and say I love you.
That doesn't mean anything. I don't know that guy. I've never met him. Please respect yourself.
But I saw your name on the beach.
Respect yourself.
Why are you
Just because you're on the limelight does not mean you have to slander people's name and you don't know nothing.
I saw you on the beach.
Mcharazo wa kizungu.
I'm not mad. I'm not a mad woman that can just stand up and start saying something that don't know.
I think you're still obsessed with your ex.
I saw King Master. King Master write your name on the beach in Mombasa.
Go ahead and be with him, but it doesn't mean I have anything with that guy.
Kidogo na rekodi.
I don't even know who you're talking about.
In Mombasa, he write I love you CIC. He put love emoji. He posts on the story. I'm not mad.
And so what?
What is the meaning of love?
Maybe it's not me. Are you okay?
It's you now. It's you. It's you. I know your name. I'm not mad woman. I'm reasoning.
Continue reasoning with your small head like that. It's not me.
Between me and your head, who is small head? You are even dating my wasted sperm. You are telling me what? Those are my reject.
What is that? Who is he?
You are dating my reject.
I don't know what you're talking about.
Yes, I have a small head. That small head that your boyfriend fucked it. And you are now dating that boyfriend. Don't tell me anything, boy. You don't know I don't know English. I will say if you are English.
You're really crazy. You're running out of your brains, I swear.
Guys, niliona nani waliwatch hiyo story ya King Master akiandika hapo I love you CIC kwa beach. In the beach.
So, am I the only one called CC? I'm not even called CIC. Who is CIC?
CICA.
Who the hell is CIC? Cindy.
Nani si uliona? Si uliona aliandika I love you CICIA. Si aliandika.
Cindy, focus na mcharazo, wacha kutuchanganya, endelea.
I co-host King Master and he told me that
Tunawachia mic.
My name is not CIC.
you are
Come on.
Tu ni CCA ama jina yake ni nani?
Reason. My name is not CIC. So get your facts up.
That I'm pronouncing in one word.
Get your facts up, girl.
One word. C
My name ain't CIC, okay?
That is with one. If you want to pronounce Cynthia, you pronounce CYN. I'm pronouncing your name one by one. Not that in full. Your name is CCA.
Well, that's not how it's pronounced.
Unadhani unajua Kisungu kuniliko? Mwanamke bonge hata kunisinda. Mi usinilete. Date huyo ukiendanga. Ai. That's my waist. That's my waist sperm.
I don't know him. I'm sorry, I don't know him.
You know him and he wrote your name on the beach.
I don't know him. Please respect yourself. Okay?
I saw it. Kwani guys, am I running?
We don't have time for these banters, okay? I do not know that guy.
Then Honor, let me tell you, the day I co-host that guy, he told me he's dating you.
And I don't know what you're talking about. I do not know what you're talking about.
He's dating you. He told me you are the one who Eh.
Oh, he told you? Bring him here. Bring the hell that guy here. I don't know him.
He told me he's dating you. You are the one who is in the picture right now.
I do not know him. Bring him up.
Wallahi King aliniambia hiyo siku ndio aliniambia mpaka Jennifer amempea kaswende.
Who again did you say I'm dating? Who again did you say I'm dating?
Mimi sidanganyi. Nawambia that the same day he told me that Jennifer give him syphilis. That Jennifer is affected, he affected him. He start nini, alianza kuhara. Akaniambia now I have a new boyfriend, girlfriend called CCA. That's my baby. Am I mad? I'm telling you, I'm not mad.
So do you have any proof? Do you have any proof? Do you think we've even met?
The man himself.
Do I even know the person you're talking about?
He's saying he's long distance.
No. Do you know what you're saying?
You can just do it in the phone now. It's not must you can
Get in the phone who?
Nyakuni Ayuda Yuda Moment.
How? Where? Are you okay? Are you delusional?
Someone has said he has seen you in King Master account. He has posted you.
Oh God, I'm sorry. Mm-mm.
Yeah.
He has posted you.
Stop dreaming, girl. Wake up. Stop dreaming. And stop putting words in people's minds and mouths.
He has posted you now.
We don't think of that. We're not even in that page. So please, I don't want to have banters with you.
You are in that page.
Okay. I don't want to exchange words with you because, hey, girl, I do not know who the hell you are, and I don't know the guy you're talking about.
So why are you still continuing talking if you don't want to? If you don't want to change words with me, you know the guy you gifted the guy every day, baby.
Period.
Don't tell me anything.
Which guy?
Hey, that guy,
Oh, you still dating him? I don't know him.
my ex.
Are you bitter that I cannot gift you, or you want gifts from me and you don't know how to say it?
I'm not bitter. I don't know you. I don't know even you.
Do you want gifts from me?
I cannot want. I want gift, but you can't gift me.
So then why are you bitter? Why are you pained?
I'm not gift. I said you are King Master wife. Today is his match. Come and support.
Hey, please respect yourself, okay?
Do I ask you for your gift?
Respect yourself.
Before I met you, I was sitting without even your gift.
Respect yourself, girl. I do not have that time, okay? I'm extra busy here.
Even me, I have time on TikTok. Sawa.
So you say that guy has told you I'm dating him.
Oh, alisema CIC amemblock.
Do you even know who I'm dating? I don't know.
Someone saying, someone saying uka live, King Master say you blocked him.
I don't. Oh my God.
Now you say you don't know him.
Me.
Look at this girl.
Jesus.
Look at this girl. Guys, anasema sijui sisi which are,
You guys help me up that guy she's talking about because honestly, I don't know. I'm friends of many people. I mean, Chicha, we are friends. I see you followed me, right? I'm friends of so many TikTokers. That does not mean I'm dating even Chicha here. Come on.
but he say himself and he write love. Do you know love? That thing called guys, he write like this.
I don't care. Respect yourself, girl.
Let me tell you guys. The King Master write like this, like this, like this, like this, and he write CIC.
So what? Okay, what's the big deal about it?
I love you there.
What's the big deal about it? What's your point exactly?
You are in love. Just accept it. You are in love.
No, what's your point?
You are in love.
Woman, you need to respect yourself because some of us don't have this bullshit.
Just accept you are in love. If you don't, why are you taking your time for me if you don't have this bullshit?
We don't have that time.
You are bullshit too.
Yeah, no, because you're trying to bring me on your bullshit, yet I'm not even there.
You are there. Don't pretend.
There where? Girl?
In love with my ex.
With who?
Razo akizungu aunogi jamani, ongeeni Kiswahili sasa, mumeshindwa hata kupigana vizuri.
With who?
Huyu asikiangi hadi King Master aliniambia sikiangi Kiswahili.
Hakuna cha huu. Piganeni vizuri bwana, nimechoka, nimerekodi mpaka nimeshindwa. Mpigane Kiswahili sasa. E, wu we wu we.
King Master told me she don't know Kiswahili.
Ah, ah. Mara ukombe.
Yeah. Told me CIC doesn't know Kiswahili. My wife. He told me, King Master told me that Nani, Yumi Mami is just teaching money of Yumi Mami. And CIC is the person who he love. Am I mad? He told me.
Na wewe Cindy, wait Cindy, Cindy, Cindy na wewe Cindy, mbona unapigana vita za King Master kwani pia unamtaka?
He told me Yumi Mami is there for giving him money. But CIC is his heart.
Si mlishaachana King Master, mbona unampigania vita?
He told me you are his heart. Simpiganii, namwambie tu akuja msupport. Mimi sijampigania. Huyu ndiye amechukua.
Oh, kwao ni mute. Okay.
That's so wrong of you, girl. That's so wrong. If you want that guy, go ahead with that guy.
It's wrong for your boyfriend, not me.
Nobody has taken him away from you. Probably you're still in love with him.
Ati from who? That man I beat. You don't know my story with that man. I took the sufuria, I beat his head. I chased him away from my home. You know, you came to TikTok yesterday. That man I beat every day when we were staying together.
He says, up King, please. I think moderator, get him and up him.
I was beating him.
I don't know him anyway. Let's clear this mess because Cindy's obsessed.
Huyu mwanaume nilikuwa nampiga kila siku na niambia bado namtaka.
It's clearly shown.
Namtakia nini mimi? Even you want to enter to my car.
You keep talking about your ex and imposing lies all through.
Not lie. He wrote your name.
You have no right to do that. Once you're done with your ex, come on, girl, move on.
Check on her page uone hiyo video, okay. Duanzi huyu ni fie tu, anakaa tu fie tu huyu.
While guys muendelea kutufollow, wakiendelea chai ikiendelea kwa utaratibu.
On, Cindy, that's the truth. Move on.
I move on long time ago.
Nobody cares about your exes or whatever you do with your life.
Long time ago, I move on long time ago, bwana.
Okay? And so why do you bother?
Move on,
Why are you obsessed? Why do you still talk of your ex and trying to impose and putting people that do not even know who the hell that guy is?
Ati move on. I'm not obsessed. I just told you your boyfriend has much. I reminded you, your boyfriend has much. Badala uni explain you told me Cindy, it's not my boyfriend.
Come on, girl, respect yourself. I don't have a boyfriend here.
You are coming to tell me more English that I didn't learn in high
What's your problem?
Haya, evidence imeingia, evidence imeingia hapa ya hiyo mchoro ya Hussein.
school.
Evidence chaluluo.
Thank you. Then upanue hiyo mdomo yako kubwa.
Wacha nikae big screen.
That evidence, if that evidence come, open that your big mouth and talk to me good.
Tusi yeye, sisi.
Big screen, big screen.
I
We love tea.
Very well. That does not mean it's me.
hiyo.
So many people are called CiCi. Do you understand? And you call me CIC.
Ni wewe sisi nawe. Kubali makosa ilifanyika.
Ah, nani ameniweka big screen? Kolo weka
Kubali,
You bwana.
big screen.
kubali ni wewe sisi.
Alafu ananiambia mauongo.
Sorry Rachel, I'm sorry.
No, it's not me, Boscar. And stop. That's a lie.
Ngoja tuangalie vizuri, tuangalie.
Huyu mwanamke ni muongo.
Is it CICA? The way she's pronouncing it?
Wait, wait, subiri.
That's CC. Is it CICA? No, that's CC. Is it CICA?
This is you.
Ah,
Ni wewe.
No, no, no.
moderator, what are you doing? Ah,
There is C. My name is CCA. Is it CICA like Cindy says? Come on, guys. Let's be realistic here.
Yeye huyo anadanganya hadi King Master nilimwambia na mdomo.
Is it CICA like she's saying? That's CC. That is CC.
And you are Sisi. You didn't King Master cannot even write.
I'm not CICA like you say, girl.
He cannot write good English.
There's a big difference.
I've stayed with him.
Sisi, Sisi, they are
He don't even know how to
Yes, Rachel.
saying you posted it.
write his name.
Did you posted it?
You posted it.
No, girl, no.
You have a big mouth here. I don't know you yake.
My name is CCA, not CICA like she's saying. Look at this. This is CC, not CCA.
Yeah, you posted it. Let me go and zoom you.
Yes, zoom her.
Please do. Go ahead and zoom me if I'm anywhere with these pictures or anywhere I've taken a picture with that guy Cindy's talking about.
So you are rejecting love now. You are rejecting love.
No, just zoom me. Get every fact right.
Huyu mwanamke na mdomo bagi.
Leo ni kumoto mazee, leo ni kumoto mazee.
And so and
Boscan ameenda
Yes,
so
kuzoom.
Guys, I can never lie.
iko Sisi.
King Master posted this woman.
You posted it. You posted it.
no, you guys are not understanding.
It is there.
Cindy kanyaga, kanyaga.
My question is very simple.
It is there. It is there.
My question is very simple. My name is CCA, not CC.
We, hii ni kizungu, kizungu hicho. Sasa hapa ni kubishana na kizungu. Uwi. Eh, Sisi, you posted it.
And the man told me, his girlfriend don't know
Wait, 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 wait. Ah, huyu
No, the guy did not
Kiswahili.
Cindy, Cindy, wait, wait.
write A. My argument is, did he write letter A?
Hapana, wait, wait, wait. Sisi na wait, wait.
Okay, Boscar.
Ipo hivi. Tusipigane tuko hatuko sokoni hapa. Wait, subiri kidogo. Angalia hiyo hiyo, sisi aliandika ni King Master aliandika akiwa Mombasa, si ndio Cindy? Kama ni King Master aliandika akiwa Mombasa, inakuwaje sisi huyu ndo ameiposti kwake? Ina maana kuna connection.
Exactly. Thank you. Thank you.
Thank you where? Thank you where? Thank you ina maana thank you.
Thank you. The way you're saying it, my name is CCA, not CICIA.
Thank you for what? Thank you for what?
Guys, you're not understanding.
Asikiangi Kiswahili.
What?
King Master aliniambia asikii Kiswahili.
Anajua, ndio maana yuko hapa, anajua Kiswahili. Huyu sisi ni mjanja sana. Sasa mimi namueleza kwamba yeye King Master ndo alienda Mombasa akaandika, then yeye akachukua pia akapost, ananiambia thank you. Thank you which thank you. You already posted already. So it means you and King Master mna mahusiano, mna mapenzi, akuchukuchu kichikichi, mnanyonga. Thank you. Isha, siona amekaa kimya, mnatuumiza tu vichwa.
Thank you goes back. Thank you goes back to Boscan as it should be. Now I am here to clarify something. Cindy said we left and we never wanted we do not wanted him back. You know, we already dusted. We are done. We never wanted. Cindy, do you wanted him back again?
Kizungu hicho.
I left him long time ago. I don't want him anymore. Yawa.
So why talk about him?
I just told you come and support your boyfriend. Today is his month.
Why don't you go and support your ex? No, why don't you go and support your ex?
I cannot support my ex. Me, I'm Team Joffrey. Iche.
Oh.
Because I'm better than that. Leave me the fuck alone.
Wa stop, niko huko.
Okay.
We, Rachel Tuoma.
Wanadinyana, wanadinyana.
Jesus. Cindy, stop.
Rachel.
That's a big lie.
Rachel.
I was just coming to clarify that, and I'm ready to drop. Cindy said she
Kiki, how are you doing?
Thank you, Kiki.
left him and she does not wanted him anymore. So that's okay. I am very fine, Mr. Mondi.
Yeah, thank you. Take care of yourself and be safe.
Thank you. But anyway, guys, we don't want him any back. We don't even want him anymore.
And why is Kiki insisting on this issue? What are you trying to insinuate?
Because me and Cindy, we threw him behind the bus.
Yeah, it is. This is not about Cindy now.
Kiki, Simba mbona sijaona Simba na nguruma jamani?
In English, we cannot wanted him back. We cannot wanted him back. That's what Cindy said.
That is what Cindy said, and I was here. I'm coming here to clarify that.
She cannot wanted her back.
It's as simple as that.
Him back.
Cindy is the small baby here.
Hii ni mwecheche.
Ya Cindy pressure.
Oskani, nimesikia.
Cindy, kama kizungu hujui, ongea Kijaluo ama Kiswahili.
Ukikua kwako nitatembea.
Ona, mimi I'm just trying, at least you understand me guys.
Utaelewa.
Even I'm illiterate like that. You can just understand it. Yeah.
Oh my goodness, Cindy, before I drop, let me tell you something. You've got the best English ever. You've tried. You're very bold. Like you have a lot of courage. Kudos. Move on. Kuna watu hata wamefika huko na hata wajui kujicompose uongee kizungu. You're trying. It's better to try than fail.
Kiki, if you want to talk to me, Kiki, if you want to talk to me, talk to me directly. Stop going through the corners. Kai. Kama unataka kuniaddress, niaddress direct.
Yeah, I like Cindy's English. That's it. She's bold and that's it. Let me tell you. Sifia mtu vile inafaa, usiteremke kama hujamwambia ako sawa. Cindy, continue doing that. You're going far. Your English is good. It's okay. Kila mtu comment section ana understand. You know. So anyway, bye guys. Chicha, rudi shule. Thank you so much.
Mama yangu. Game over. Haya, comment section mtu ako na handout kofia hapa niwekee, mimi niko mboka.
Guys, kama hujafollow Modi FM, this is the home of entertainment, and follow my bosses. Follow Tuma, follow Boscan, follow Chicha, follow our short and beautiful girl, Bansi Mukami, follow Cindy Baibe, Madam Literature. And then you follow the Lava Girl, CCA. Yeah.
Ati Madam Literature yawa. Oh guys, I wish I learned.
Omondi the Goat. Kama hujafollow Mondi the Goat, guys.
Sasa ningekuwa international.
Watu 7,000 wanifollow haraka haraka, watu 7,000 wanifollow tafadhali, mbele ya Mwenyezi Mungu. Watu wanifollow. Niseme nini?
Aja nipike random tapa pia na yeye watu wamfollow hapa. Random tapa panda juu. Na pia watu wakufollow.
Cindy nyono, Cindy nyon, iling nango nyon, koro adwa konyi.
Hao watu hao watu 7,000 wamenifollow wote.
Cindy nyon.
Watu hawalali. Mrs. Waninde haolo wada.
Adwa konyi nyono. Cindy nyon.
Anyono moling oling thi.
Adwa konyi koro.
Umepata hiyo post?
Neno, en ni yeye. Hi CCA.
Hebu mfollow Miss Fee pia huyu mwenye huyo tapa pia.
CCA,
I'm here.
you're good?
Miss Fee, watu wafollow Miss Fee pia.
Yeah, I'm very okay, but she should not talk with no proof. You understand?
We have
I'm not dating
Yeah, kuna mtu ameniandikia,
seen the proof.
Kenyan.
kuna mtu ameniandikia hapa Rachel behave.
The truth is, I'm not dating any Kenyan. Let me shock you guys. I am not. I am not dating a Kenyan.
Hapa niko na power go, kuja na sudo ingine.
And that's why I said she should respect herself. Simple.
Yes, thank you, very important. That's why it's good
Myself, that's why am I where am I today. That's why you followed me.
kuwa na power.
Guys, I have I have new news coming in.
I am very, very important for myself and I respect myself.
I have news coming in, so wait guys, everybody. Hannah Benta has told me to read this one here. So I have to read this one here without judging. Okay. Hannah Benta has given me powers to read this one here. So I have to read it here. Okay, I'm sorry guys.
Kuna message ya Hannah Benta. Unmute.
She has posted it. Amesema nisome hii kitu hapa saa. She has called me. Hannah Benta, I am Hannah Benta, a mother to an amazing son, Baby K, daughter, sister, and more. This is my first address to this matter ever since it happened. Ignore all other pseudo accounts using my name and purporting to be me. Hey, hii kizungu ni ana kweli. Purporting to be me in addressing this matter. I haven't addressed nini hapa? Hii nani anapenda kweli? Haya, let me start. This is my first address to this matter ever since it happened. Ignore all other pseudo accounts using my name and purporting to be me in addressing this matter. I haven't addressed this. I haven't addressed. Hey, was that necessary? This is the first official statement. Sasa hiyo paragraph yote ni amesema. Haya, tuendelee. The private matter circulating on Telegram was meant for private eyes only. The leak was a violent violation.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.